Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Haki, kipindi ambacho kinakupa upana kuhusiana na masuala ya haki, masuala ya usawa, hasa katika mahakama zetu za Kiislamu, mahakama za kadhi. Hii leo itakuwa tunaangazia ni taratibu gani wewe kama Muislamu, kama mwananchi, ambazo itakuwa unachukua katika mahakama ya kadhi ili uweze kupata haki yako, ili uweze kufungua kesi yako, na vile vile hata yale maombi ya ndoa ambayo utakuwa unaweza kuweka katika mahakama ya kadhi. Na tunajiunga naye Kadhi Mkuu wa Jamhuri ya Kenya, Sheikh Abdul Halim Athman Hussein, ambaye itakuwa anatuelezea zaidi tu kuhusiana na haya maswala, manake ni maswala wengi huwa wanajiuliza. Mtu anasema nataka kufunga ndoa kwa kadhi, je, naenda wapi? Nataka kufunga ndoa, pengine ndoa ni ghali, nataka kuweka malalamishi yangu ya talaka, malalamishi yangu ya mirathi, na hajui afanye nini. Kwa hivyo karibu Sheikh. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Nashukuru sana.
Karibu tena kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Sheikh, tukianza kwamba mara nyingi watu huwa tuseme wanatatizika hili swala la ndoa. Mtu anasema mimi sina pesa, nataka tu kwenda kufanya ndoa moja kwa moja tu katika mahakama ya kadhi. Nimefika pale, mimi ni mwanamke ama ni mwanamume, ni taratibu gani ambazo naweza kuchukua ili niweze tu kwenda kufungua ile faili ama ombi langu la ndoa?
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Katika kusajili ndoa, tuseme walhamdulillah tunashirikiana pakubwa na maofisa wanaojulikana kama Muslim Marriage Officers. Kwa hivyo kwa sheria ya Kiislamu ndoa mwanzo zinafungwa, anafungisha ndoa ni wali ambaye sana anakuwa ni baba ama ni kaka ama ni ami. Kwa hivyo hawa ndio wenye mamlaka ya awali ya kiasili ya kuweza kufungisha ndoa. Kwa hivyo wao wanashirikiana na maafisa wa Muslim Marriage Officers wako Kenya nzima takriban 200. Kwa hivyo wao wako mashinani wanafungisha ndoa. Lakini tunafahamu Wakenya wengi Waislamu wamekuwa wakilalamika juu ya ughali, juu ya ada wanazozitoa. Kwa hivyo na sisi katika mahakama pia tunatoa hii huduma. Mahakama kuna ada za usajili wa ndoa ni tofauti na ada ya kufungisha ndoa ni tofauti. Watu wengine wanaweza kufungishwa ndoa na Muslim Marriage Officer ama na shekhe, saa nyingine wali akiweko pale ama baba mwenyewe akifanya. Sasa wakija kule saa nyingi mahakamani watu wanakuja kusajili ndoa tayari ambayo imekwisha fungwa nje. Sasa usajili ada yake ni shilingi 1000 tu. Utakuja mahakamani pale kuna fomu utajaza, utafanya photocopy ya ID yako na bibi na mashahidi wawili, kuna fomu unajaza, ni kitu cha dakika ya 30 umemaliziwa. Kisha kujaza hiyo, kisha kulipia, umepata receipt, itaenda mbele ya kadhi, alafu kisha kupitisha, mnarudi kule mnaandikiwa cheti. Sasa kukipata cheti inategemea, ikiwa ni kesi ni koti haina kazi nyingi utaipata siku ile ile, lakini kama ni koti na watu wengi utawaachia, utasainishwa, utaambiwa nani atakuja kuchukua baadaye siku ya pili kwa kawaida. Saa nyingine siku ile ile mchana unaweza ukawa unaipata. Hiyo ni ya usajili. Lakini ikiwa unataka kufungisha ndoa pale pale mahakamani, sasa hiyo ada yake ni shilingi 2000 zaidi na ya usajili. Kwa hivyo utakuja inakuja kama shilingi 3000, sehemu nyingine unaweza kuwa 2500, unakuwa umeozeshwa. Inaitwa solemnization of marriage pamoja na registration of marriage. Kwa hivyo hizo ndio ada ambazo zinapatikana kwa masharti nafuu kabisa na hafifu. Naam.
Na je, kuna tofauti? Nina kesi yangu pia pale, sasa si masuala ya kusajili ndoa, sasa naelekea labda nina kesi yangu ya talaka na vile vile ya mirathi. Je, kuna tofauti katika kufungua faili za hizi kesi za aina mbili?
Naam. Kesi ina tofauti, kuna contested na uncontested. Kwa maana contested kuna mtu, kuna utata huko nyuma, kuna mtu anapinga, kuna mtu kuna shida, na kuna nyingine yote mmekubaliana. Kama kwa mfano warathi, mmekuja tu mnataka ipitishwe na mahakama ili iweze kupata waraka ama stakabadhi ya kisheria ambayo itatoka hapo. Sasa lazima mwanzo watu wa kweli waweze kusema, waweze kusaidiwa vizuri, kwa sababu kitu kikiwa kina shida alafu wewe hujaeleza kama kina shida, kitasikizwa, lakini inakuja kuleta shida baadaye. Mmoja tu akijua Atakuja mahakamani atasema mimi sikujulishwa juu ya hii, kwa hivyo itaanza upya kabisa. Yote yale yaliyopitishwa yatakuwa ni yenye kufutwa, ama ataenda High Court ama hata pale pale kama ilisikizwa mtaanza kusikizwa upya. Kwa hivyo ni vizuri watu waelewe, wajue kama kuna shida juu ya kesi aliyopita nyingi ya urathi ama hata talaka. Kama mwanamume anasema mimi talaka ni yangu mkononi mwangu, nimemwisha mwacha mke wangu na sasa hata sijui yuko wapi, mimi nataka nipatiwe cheti. Atafanya maombi, lakini lazima yule mwanamke ashirikishwe. Sasa kama hujamshirikisha inakuja kuleta shida. Pengine ulimwacha naye hajui, pengine kuna haki zake ya kupata. Kweli ndo talaka iko katika mkononi wake, lakini kuna haki nyingine zinahusiana. Sasa nyingine katika kesi za nyumba ama urathi, watu wako ndugu kadhaa, mmoja analeta shida, akubali, yeye hataki kutoka pale nyumbani ama hataki igawanywe. Sasa anakuja kuja kurithi, alafu hawasemi kwamba kuna mtu anapinga. Kwa hivyo inakuwa shida. Ikiwa uncontested ni kitu rahisi sana. Ni wote wale wanakuja wanafungua ile kesi, maombi ambayo unayahitaji lazima uyaandike kwa petition. Ukiwa mwenyewe umesoma sheria ama unajua tu hata form 4 unajua Kiingereza, unaweza kupatiwa kuangalia mfano wake pale, unaweza kujijazia. Ama unaenda kwa ni kazi maalum ya mawakili ambao wanaita drafting of pleadings. Alafu utafungua kesi. Kufungua kesi maana yake umeshaandika hayo maombi, hiyo petition umesha sign, alafu kuna mahali kuna sehemu ya muhuri ya wakili inakuwa ipo tayari, alafu utaifanya copy PDF, unapiga na simu tu change it to PDF, alafu wewe mwenyewe unafungua, unaenda kwa e-filing, alafu unafungua akaunti yako, alafu una upload zile, itakuelekeza mpaka kufungua. Kama huwezi kufanya hivyo pale kotini, kuna watu watakusaidia kufanya hivyo. Yaani unakuja na makaratasi yako yote, watakusaidia kufanya e-filing. Watakuomba akaunti yako, ufungulie account, alafu upload, itatoka voucher ya utalipa pesa ngapi, utaambiwa ulipe, kuna namba pale utalipia, itakuja message umelipa, alafu na receipt itatolewa. Hatuchukui pesa zozote. Kesi ya ndoa takriban ni shilingi 1500 na kesi ya urathi ni shilingi 1000 tu pale kotini. Kwa hivyo hiyo ndiyo taratibu ambayo inahitajika. Kama it is contested, lazima umtaje yule ambaye ni analalamikiwa, anaitwa respondent. Wewe ni mlalamishi ama unaweza kumuita mshtakiwa, lakini kwa kesi zetu hakuna mshtakiwa yule ambaye unataka aweze kujibu yale maswali. Kwa hivyo lazima atambuliwe, ajulishwe kwamba huyu ni respondent. Sasa huyu anahitaji kuwa served. Wengine wanakuja wanasema mimi nina kesi yangu, nataka umuite mtu fulani. Hatufanye kazi hivyo, hatuwezi kumpigia simu alafu tukamwita. Tunachofanya, yale maneno ambayo unataka unalalamikia lazima uiandike. Mwanzo utasema jina lako, address yako, namba yako ya simu, na yule mwingine anaitwaje vile vile, anaishi wapi na namba yake ya simu. Alafu kama ni kesi ya ndoa, mlioana lini, wapi, mahari ilikuwa kiasi gani, alafu watoto wangapi, umri wao, alafu ndo unasema unataka nini. Kwa hiyo unataka talaka, nataka talaka, nataka watoto, alafu unaeleza kwa nini unataka yale maombi. Kwa hivyo unaomba koti ikupate. Kwa hivyo yale maombi na zile sababu kwa maandishi, alafu kotini kuna summons ambayo itasainiwa na kadhi kumjulisha sasa yule mwenzako kwamba hii jambo limefunguliwa rasmi na unahitajika katika siku 14 ulete majibu yako. Inaitwa court summons. Sasa hivyo ndivyo tunavyomuita. Wewe mwenyewe umeandika, alafu kuna karatasi ya kotini ambayo imesainiwa na kadhi kwamba unaitwa kotini kesi hii uweze kuweka majibu yako. Hivyo ndivyo tunavyowaita, lakini hatuwezi kuita tu kumpigia mtu simu, kuna kesi yako hapa na fulani fulani amesema hivyo. Na yeye kwa hivyo naye ana haki ya kujipanga na kujibu yale malalamishi ulioandika kwa siku 14. Kama siku 14 hajaleta chochote, utakuja tena kotini, utaangalia, tutaiona. Ukiwa ulifungua account, utaingia kwa portal, kwa e-filing, kwa ile kesi utaona kwa recent uploads, utaweza kuona document zote zilizoko katika ile kesi zako na zake. Hata unaweza kuangalia ukaona kama ameweka majibu gani, Wewe utaona, yeye ataona, na koti inaweza kuangalia, na hiyo hakuna vile kesi itapotea, sijui mafaili yamepotea, faili iko kwa system, kwa cloud. Kwa hivyo inaweza kupatikana saa zote. Kwa hivyo baada ya siku 14 hivyo wewe utakuja utapatiwa tarehe sasa kesi iendelee gani, mtaweza kusikizwa.
Kuna hofu baadhi ya wananchi Waislamu huogopa kuwasilisha kesi wakisema kuna madalali, hasa ukilinganisha na hizi mahakama za kawaida. Je, hali iko vipi katika mahakama za kadhi?
Na hii ni shida iko sio katika mahakama peke yake. Ukienda ofisi zote za serikali kuna watu hapo kama makunguru wamekaa wanakutizama, wanakutegea, wanakuona hujui mshamba mshamba, unataka nini, wao kazi yao kuku. Saa nyingine pamoja na ushirikiano na watu wako katika zile ofisi nyingine. Ni hawa ni matapeli wengi, na wanajitafanya wanataka kusaidia, lakini wao wengine hata wanasema sisi tunafanya kazi hapa, sisi ni watu wa kotini, lakini si kweli watu wa kotini. Kwa hivyo pia hii iko shida hii katika koti nyingi tu, wanakuwa kando kando. Tumejaribu sana na bado tunaendelea kuweza kuwachuja wasiweze kuhudhuria, lakini tunaweza kuwatoa tu mpaka chini nje ya geti zetu, lakini huko nje sisi hatuna mamlaka. Na kwa hivyo tunawashauri wa Kenya wakija waje mahakamani wahudumiwe na mfanyikazi wa mahakama ambaye atakuwa na tag amevaa na jina lake linaonyesha yeye ni mfanyikazi wa judiciary. Usisikie tu mtu amekwambia yeye ni mahakama ya kadhi anafanya hapo ama anamjua kadhi. Taratibu ni hizi ukizifuata, ada ni hizi zinajulikana. Wengi wanaambiwa hata pale kotini, kama mtu anakuambia ni 10,000 ujue huyo amekudanganya. Mwambie mimi najua kadhi alisema na iko kwa website, ada ni ya kila kesi, ada yake ni aina gani. Kwa hivyo watu waepukane na madalali wanatuharibia, na wao ndio wanasababisha corruption katika maeneo ya mahakama. Unachotakiwa kufanya vile vile ni kusaidia katika kuondoa huu ugonjwa. Unaweza kupiga firimbi kwa Judiciary Ombudsman, ama vile vile unaweza kutuandikia barua ukiaddress to the Chief Kadhi, ukaweka kwa suggestion box, ama ukaituma tu kwa Chief Kadhi kwa kama Mombasa 9014 stroke 80 100 Mombasa, basi hiyo barua itatufikia na tutaweza kuzidi kuchunguza. Tunaomba msikubali kutapeliwa. Ada ni hafifu, zinajulikana, na taratibu ni hizi ambazo tumeweza kuwajulisha.
Pengine kwa nini tofauti katika kulipa ada? Je, ushughulikiaji wake ni tofauti? Maanake kama unasema ya kufungua faili ya talaka ni 1500, ino ya mirathi, pengine tofauti gani katika ada, ama ni ada tu zimewekwa?
Hizi zinawekwa na Chief Justice, zinapatikana katika manual ya Kadhis and Magistrates Manual. Hizo fees zinaangaliwa. Na kusema kweli, judiciary iko katika kupunguza ada, zilikuwa juu zaidi, zilikuwa na wamejaribu kuweza kuzipunguza. Kama hii ya succession vile vile ilikuwa zaidi ya hapo, na wamejaribu kuziweka sawa, kuzifanya kwa muda huu ziwe katika uwezo wa Kenya. Kwa hivyo ada ni kama hizo. Labda niseme kuongezea, kuna watu pia wanaweza kushindwa kulipa hizo ada ndogo, hasa na utaona ada za mahakama zenyewe ni ndogo, lakini pesa nyingi zinapatikana katika watu wanashindwa katika ikija service na katika kudraft pleadings. Si kila mtu anajua kuandika hayo maandishi kwa lugha, wanasema Kiingereza, ingawa kwa sababu ya Cap 21 Civil Procedure Rules, zile jinsi ya kuandika, mawakili ndio wanasisitiza iwe Kiingereza kwa sababu ndio lugha ya mahakama, lakini Kiswahili pia ni lugha ya taifa. Kulikuwa hakuna ubaya hizi ziandikwe kwa lugha ya Kiswahili, pia inaweza kuandikwa, itakuwa ni yenye kukubalika, lakini kwa utaratibu ya paragraphs vile zinaandikwa. Huwezi andika tu barua, inakuwa shida kuendelea. Unaandika kwa paragraph na kila paragraph inakuwa ina jambo fulani. Kwa hivyo kwa wale ambao hawawezi, kunazo sehemu ambazo zinawasaidia. Unaenda kwa wakili. Wakili pia kuna wakili kukuwakilisha kwamba yeye atakuja kukusemea hata wewe ukiwepo ama hutokuwepo, ama kukuandikia tu. Kukuandikia ni wana Wanaandika hizo inaweza kuwa ni 10,000, 15,000 mpaka 5,000 wengine wako tayari kuandikia. Utaona wakili atakuandikia kitu ambacho ni cha kisawa sawa, kwa hiyo karibu 5,000. Na matapeli mwingine yeye mwenyewe si wakili, anaenda kukutoza 10,000. Unaona afadhali uende hata kwa wakili wako tayari. Hapa Mombasa kuna mawakili wanaitwa Muslima Advocates ambao ni wanawake Waislamu, tena mawakili waliohitimu, wamejiunda katika chama, wanasaidia watu katika wale hasa wanawake ambao hawawezi kufanya hizi. Alafu tuna ombudsman, na chairperson wa ombudsman Mombasa ni Mama Esha ambaye ni wakili vile vile. Wale ambao hawawezi pia wanaenda hapo, wako pale GPO, nafikiri 5th floor ama 6th floor. Ukienda hapo, ukienda Office of the Ombudsman, hapo wanaweza kukusaidia. Wao wana wanasheria wanaweza kukusaidia. Lakini hata wale ambao hawawezi kwenda huko wanaweza enda CIPK ama SUPKEM, wana paralegals ambao wanaweza kuwasaidia kuandikia. Wao bado wana charge pesa kidogo, pengine 1,000 kwa zile za karatasi na kompyuta za kuandikia. Lakini wale ambao hata hivyo hawawezi, basi kuna form pale ya kujaza wewe mwenyewe tu. Una tick hivi, unaweza pia ukaitumia, utakuwa zile ada za kuandikiwa inaweza kusaidika. Na wale ambao hawajiwezi kabisa wanapitia kwa chief, alafu wanaweza kusamehewa hizo ada. Sema siku hizi kuna shida kidogo kwa sababu kila kitu ni mtandao, na mtandao bado haujakubali kufaili kitu chochote bure, lazima kuwe kuna receipt. Kwa hivyo kunazo njia mbadala ambazo zinaweza kuwasaidia watu bado kuendelea kupata haki zao.
Na nikifungua faili leo labda ya ndoa, nataka talaka ama ya mirathi, kesi itachukua kama muda gani iweze kukamilika na niwe nimepata haki?
Itategemea kama ni contested ama ni uncontested. Alafu ikiwa contested iko na mawakili ama haina mawakili, na jinsi ya mvutano katika ikiwa na, alafu saa nyingine pia inategemea hata ikiwa contested, kama mtu anapinga, je, yuko amejibu ama hakujibu? Umeshaona? Kwa hivyo inategemea sana. Lakini ikiwa kuna ushirikiano mzuri, ikiwa uncontested tunaweza maliza hata wiki mbili. Ukisha kufungua unapata tarehe next week, unasikizwa the other week ama the next day unaweza kupata judgment. Za succession nyingi zinakuwa hivyo. Mtu ana pesa zake benki, watoto wamesikizana, wanafungua leo, kesho unaweza kusikizwa, kesho kutwa ukapata oda yako hizo ni nyingi sana. Lakini kesi za ndoa ambazo kuna upinganizi basi zinachukua muda, inaweza kuchukua miezi miwili, mitatu, zinaenda mpaka mwaka mmoja ikiwa kuna mvutano, na ikipita mwaka mmoja kunakuwa na ushindani mkubwa sana. Saa nyingi kesi zetu miezi 6 ukizifuatilia inakuwa shida, itakuwa yenye kumalizika. Vile vile kesi nyingine zinachukua muda kwa sababu watu hawazifuatilii. Unajua baada ya siku 14 lazima uje uangalie majibu, alafu ndio uweze kuchukua hatua ya pili. Saa nyingine mtu anakaa miezi miwili hajarudi, alifungua baada ya miezi miwili ndio amerudi, anaangalia je kumejibiwa. Wengine hawaji kabisa, inapita miezi 6, alifungua fail, akamuonyesha tu mwenzake, ona mimi nimekupeleka kotini, anamtisha. Lakini alafu haifuatilii kesi yake, unaona sijui alikuwa wanajaribu kutishana. Sasa hizo zinakaa, ikimalizika mwaka mmoja tunazifuta. Alafu unaona mwingine baadaye alafu anasema anataka matatizo yametokea tena, ndo anakuja, mimi nilifungua faili na kumbe yeye hajaifuatilia.
Je, ni mikakati gani kama idara ya mahakama ya kadhi mnafanya kuweza kurahisisha haya masuala yote? Najua kuna nyingine pengine ni uzembe upande wa watu, lakini je, kama idara ni nini mnafanya kurahisisha ndo hizi kesi pia zisiweze kuchukua huo muda?
Tunawajaribu kuwaelimisha watu. Tunaendelea kuelimisha watu na kuwafahamisha zile huduma zinazopatikana na taratibu, na milango yetu ipo wazi. Mtu akiwa na shida wakati wote, akiwa na shida basi anatuambia, na wengi wanakuwa ni wenye kutuwasiliana nasi kutoka Isiolo mpaka Nyeri mpaka wapi, hata kwa mitandao wengine wanatuelezea, na sisi tuko tayari kuwafahamisha. Na kuna legal aid clinic zinafanywa na mahakama nyingi sana za kadhi pamoja na zile nyingine. Tuna kila quarter tuna mkutano na stakeholders katika CUC. Tuna Wakenya wote wanawakilishwa pale, wahudumu katika mahakama ya kadhi wanaozitumia. Kuna mashehe, kuna NGO za wanawake, mawakili. Kwa hivyo pale ndio wakati wa kuleta zile lalamishi zao, na tunazisikiza mwanzo kwa mwanzo mapema, na saa nyingine majibu yanatoka pale pale jinsi ya kurahisisha mambo za huduma katika mahakama zetu.
Umesema neno CUC, mtazamaji hajaelewa pengine CUC ni nini katika muktadha huo.
Ni mkutano wa unaitwa Court Users Committee, wale wanaotumia mahakama wako na kamati yao ambao ni katika nidhamu ambayo Chief Justice ameweka, na kila mahakama inafaa kuwa na hiyo kamati. Sasa nyingine ni wanawake wanawakilishwa na mashehe wanawakilishwa, si watu wote, inakuwa ni kamati ndogo, lakini kwa wale wakilishi wale watu ambao wanatumia ile mahakama, wakiwa na shida zao wanatuambia tukiwa pale, hapa kuna shida hii na hii na hii, na sisi tunawaeleza, tunakubali pale tulipokosolewa, na vile vile tunachangia kuweza kujaribu kuboresha huduma katika mahakama yetu.
Na kuna baadhi ya wananchi Waislamu wanaweka mila yao ndani ya dini, hasa ikija kama masuala ya kesi. Kuna yule atakwambia huyu ni mwanamke labda hafai kurithi shamba, ama huyu ni mwanamke kikwetu mwanamke hafai, mimi sijui kuacha mpaka mimi mwenyewe nitake kutoa talaka. Pengine ni vipi mnafanya kuweza tu katika kuamua kesi za aina hii ili kusudi kila mtu awe anapata haki? Na unajua watu wengine huwa tuseme huwa wanajali sana tamaduni zao, hata hiyo dini pengine iko lakini iko kwa chache. Ni Muislamu lakini anakwambia mimi mila yetu inafanya nini. Vipi mnafanya kuweza kwamba huyu pengine ile mila yake hataona imedunishwa, na vile vile mnafanya maamuzi yenu kwa upande wa haki Kiislamu?
Kama nilivyotangulia katika vipindi vilivyopita, sisi tunahukumu kwa mujibu ya sheria ya Kiislamu, na hasa pale hizo mila zinapopingana na sheria ya Kiislamu, basi tunaweka wazi kabisa, tunaambia hii ndio msimamo wa sheria ya Kiislamu. Katika mirathi inatokea sana hivi, wajua watu wanaenda kwa chifu, chifu ndo anaandika warathi. Hiyo si kazi ya chifu, kazi yake ni kuangalia tu kama kuhakikisha yule mtu kweli alikuwa pale na alikufa na wale watu wanaowajua. Lakini hakuna ubaya, ni wataandika, lakini sisi mahakamani tunawauliza huyu marehemu alikuwa na wazazi. Kwa mfano wazazi wote wanasahauliwa kama kwamba si wao si warathi, wakati baba na mama wakiwepo hai, basi wao ndio wazazi, ndio warathi wa mwanzo, ushaona. Kwa hivyo tunawarudisha wale ambao hatufuati kwamba warathi ni wale walioandikwa na chifu. Na wanawake pia wanaambiwa wanawake wao wana shamba lao la kuukeni, ushaona, katika baadhi ya sehemu unaambia wanawake wao ni warithi kama wengine, wanakuwa ni wenye kupatikana. Wengine wanasema huyu mtoto ni wa nje ya ndoa, ushahidi hakuna. Sio kila kitu ambacho unajisemea tu ndio lazima kila kitu kotini kiwe na ushahidi wake. Kwa hivyo tunaenda kulingana na sheria na tunabainisha, tunatambua kwamba kuna hizo baadhi ya shida. Baadhi ya maeneo niliishi kama sehemu za Isiolo, watu wanataka talaka zifanywe zote tatu, akipatiwa moja anachukia. Mwanamke anasema hii kama labda bado atarudishwa. Akipatiwa talaka moja anaona haitoshi. Tunawaambia hii si sawa sawa. Talaka inavyotolewa, fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsu alidda. Kwa hivyo talaka inatolewa moja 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 moja, na mahari pia kule kule zinatolewa mwisho. Hataki kupewa mahari yake mwanzo, ni katika ada. Akipewa mahari yake anaona kama ameachwa mwisho. Na sasa hizo ni katika baadhi ya tamaduni na mila ambazo si katika Uislamu. Tunajaribu kuelimishana katika pale ambapo haipingani na sheria ya Kiislamu. Pale ambapo inapinga, sisi tunaweka wazi na kuhukumu kulingana na sheria ya Kiislamu.
Na idara ya mahakama ya kadhi ni vipi inahusisha makundi haya, tuseme makundi madogo kama vile kuna watoto, walemavu, nini? Maana kuna utapata wengi pengine kupata haki kwao inakuwa changamoto. Je, kuna vipindi maalum ama sera maalum ambazo mmeweka kuhakikisha kwamba haki zinaweza kuwafikia? Maanake mtu ambaye ni mlemavu tuseme atakuwa polepole kwenda kupata ile haki yake, ima sababu kutokana na ulemavu wake, mtoto ni mdogo hajajua. Je, kuna vipindi maalum ambavyo mnawahusisha kuhakikisha hata wao pia hawachi nyuma katika kupata haki?
Na watoto sana tunaangalia haki zao, lakini tunaziangalia kupitia kwa wanaowasimamia, kwa sababu wao watoto saa nyingine hawezi kujieleza.
Kwa hivyo saa nyingi kuwa kuna mtu ambaye anafungua kesi kwa niaba ya wale watoto. Tukishaona kwamba anafungua kwa ajili ya watoto, saa nyingine tunataka kuwaona, na kawaida wao wanapatiwa priorities, maslahi ambayo tunaangalia ya watoto. Na kila siku wakati wa kusikiza kesi za talaka, kunapokuwa na watoto, tunajaribu kuangalia haki zao zile zitapatikana vipi. Under certificate, kama watoto wametoka shule, tunahakikisha wanarudi shule mara moja kabla hata kusikiza ile kesi. Ama watoto wako hatarini, basi tunatoa amri za yule baba aweze kuangalia wale watoto, ama pesa ambazo pengine anakataa kuangalia, basi hata tunaweza kuchukua hatua ya kuhakikisha pesa za anakatishwa pesa kutoka kwa mshahara ili watoto waweze kuendelea kupata haki yao ya masomo na huduma nyingine anazozihitaji.
Na ni vipi mahakama ya kadhi inashirikiana na dini nyingine katika kuhakikisha usawa wa haki hasa katika jamii, kando na kwamba ni mahakama inayoshughulikia masuala ya Waislamu, lakini kuna wale ambao si Waislamu na pia labda ni family hii ni jamii moja. Je, ni vipi mnafanya kuhakikisha kwamba mkishirikiana nao kila mtu anaweza kupata haki kwa muktadha huo?
Sisi kazi yetu ni kuna kesi, sasa sisi tutaamua hiyo kesi kulingana na yale maandishi yaliyoweka, malalamishi na majibu na ushahidi. Sasa na sisi tunafuata sheria. Saa nyingine tunachukua nafasi kabla ya kuamua kuweza kuwakumbusha, kuwapatia ushauri nasaha kama wanavutana, kukiwa na uwezo kama huo. Hatufai wanasema to drop into the arena of the conflict. Sisi ile ni wao wenyewe, kila mtu atasema pande yake, alafu tunaangalia ushahidi. Lakini saa nyingine tunafikia tunao nafasi kabla ya kesi kuanza kuweza kuwakumbusha, na saa nyingi tunafaulu, watu wanasikizana wao wenyewe wanatambua na wanaweza kusikizana. Kwa mfano hili jambo la watoto wa nje ya ndoa, au saa nyingine watu wanakosea, lakini wanarekebisha wenyewe. Pengine mtu alikuwa na watoto nje ya ndoa, alafu mtoto yule yule akawa anamlea pale na wale wenzake, lakini wakati mzee amekufa, sasa unaanza kuona watu wanabaguana, lakini walipokuwa wanaishi wote wanaishi pamoja. Kwa hiyo walikuwa tunauliza, huyu mzee alikuwa anafanya vipi? Alikuwa si anamwangalia huyu ndugu yenu, sasa kwa nini sasa hivi mnamnyima? Ni kweli harithi, lakini mnaonaje mkimpatia chochote? Kuna watu wanakataa, wanakosea katika aya zile za mirathi, idha hadhara alqismata ulul qurba farzuquhum minna farzuquhum fi, yani wakati wa ugavi kabla haijagawanywa warathi wenyewe wana nafasi. Unajua wakati wa kugawanya mali watu wengine wamezunguka na wao hawarithi. Sheria inasema hasa wakiwa ni watu wa karibu, basi wapeni na wao, si katika mirathi, lakini na wao, kwa sababu mnagawanya mali, sasa wataingia uchoyo. Mkianza kula peke yenu unaweza kupata hata hasad. Sasa je, huyu kwa mfano mtoto ambaye amesomeshwa, amelelewa na ataondoka patupu, atasikiaje? Kwa hivyo kama mzazi anafaa kuandika wasia, lakini kama alisahau tunakupatia nasaha na wengi wanawapatia. Lakini kuna wale wengine sasa kumeingia mawakili katikati na kuna hasira na nini, inakuwa hata kuzungumza nao inakuwa shida. Basi sisi tunaendelea na kuamua kulingana na sheria.
Umesema kuna hawa watu wengine ambao wana si katika watu wa kupewa mirathi lakini wanaweza kupewa. Je, hawa ni kama watu wa aina gani?
Kama hao watoto wa ndoa, ndugu zake marehemu ama maami zake, ndugu baba maami zake, wajomba zake ambao pengine ni madhaifu na alikuwa akiangalia mashangazi zake wanawake. Saa nyingine watu ambao wa karibu kama hivyo anaweza kuwapatia.
Na kuhusiana na swala hilo la wosia, utapata kwamba je, Uislamu unaruhusu mtu kuandika wosia? Na je, kama ule wosia alioacha haulingani na sheria za Kiislamu, nini kinafanyika?
Mlango wa wasia ni mlango mpana, nafikiri tutaujadili katika, unakaribiana na mirathi, lakini kwa ufupi tu ni kwamba wasia ni kitu muhimu. Mtume alisisitiza sana, mtu asilale ana kitu anahitaji kuhusia siku tatu na hajaandika, uwe chini ya mtu wake, yani uwe karibu sana. Yani kila Muislamu anafaa kuandika wasia, kabla hajafariki. Na wasia wa Kiislamu yani unabainisha kusiwe na utata, hasa madeni yako. Madeni yako ambayo pengine hasa hayana maandishi yoyote, ulikopesha kwa mtu, kuliaminiana, la mkuandikishana, basi ni vizuri uweke kwa wasia. Lakini vile vile una nafasi ya kuwapa, na wasia katika unaowapatia katika mali yako watu ambao wao si warathi. Lazima kwa masharti mawili, limitations ya wasia wa Islamu, iwe ni si mrathi, yani si babako, si mamako, si mkeo wala si mwanao, unaweza kumpatia wasia achukue katika mali yako, na isizidi 30%, 33.3% exactly, kwamba thuluth, isizidi thuluth. Kwa hivyo kama huwa watoto wa ndoa, kama babako mdogo, hao unaweza kuwapata marafiki zako, asiwe katika warathi. Wasia wengi si tunafanya, tunaandikia na tunawaandikia watoto. Sasa hiyo inakuwa shida, ama unamwandikia mke wangu huyu apate hivi, hiyo inakuwa ni makosa. Na huo wasia unaweza kubadilishwa to the extent pale umekoseana na haubatilishi wote, unaweza kuwekwa sawa kulingana na sheria ya Kiislamu.
Shukran sana Sheikh, asante kwa kutupa elimu kuhusiana na jinsi gani ambavyo tunaweza kupata haki. Natumai itakuwa watazamaji wameweza kujifunza mengi, na shukran sana na karibu.
Shukran, shukran.
Na mtazamaji, natumai kwamba umeweza kujifunza mengi katika mada hiyo ambayo tulikuwa tunaijadili, ni jinsi gani unaweza kupata haki yako, na kama ulivyohimizwa kwamba ni jukumu lako kwamba kuhakikisha unaona unapata haki ili na wewe uweze kuwa sawa na uishi vizuri katika jamii. Hadi kufikia hapo, mimi ni Asha Bikidusa, maasalam.